Salamullahi alaik na habari za wakati huu, mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Bila shaka hujambo, afya itakuwa imetetereka, basi ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni waamuzi wa mchezo wa leo kunako dimba la CCM Mkwakwani hapa Tanga, Tanzania. Lakini vile vile Helen Mduma akiwa nahodha wa timu zote mbili leo, akionekana kijana mdogo ambaye aliingia katika mchezo uliopita. Vile vile anaonekana match commissioner katika mchezo leo, na hili ni benchi la ufundi la wagosi wa kaya Coastal Union. Hawa ni Mtibwa Sugar na wenyewe kama ilivyokuwa ada. Hapa nitasema salamullahi alayka bimaratan ukhra. Karibu nikualike tena kwa mara ya pili mtawalia kwenye matangazo ya papo ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Safari imeanza ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Sauti ambayo utakuwa unaisikia kwa dakika zote 90 kwenye mchezo wa leo. Mimi naitwa Hassan Ahmed, siko peke yangu, niko na Mshangama Muhammad Mshangama. Wanahitaji kujitoa na kukaa kwenye nafasi ambayo itawapa matumaini akikosekana katika mchezo wa leo. Na Ayubu anakuwa ni mchezo wake wa pili kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kwa mara ya kwanza leo anapewa usinga. Haya, Isabu Shehe Saidi tia mpira ndani ule Francis Mustafa na unyunyiza mpira huku, madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi. Mpira wa kwenda kuchezwa na Utosi, yeye akaamua kupeleka mguu baada ya Majalo ambao alinyunyizwa na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi Francis Mustafa. Naam. Wajaribu kuondoka Hassan Jafar Kibailo amewekewa ile nipe nikupe madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi,
Kwa upande wa kulia Mtibwa Sugar anahitaji sana kuwa makini,
lakini Saif Bihaki Yona anaupoteza ule mpira, ametengewa tena Jafar Kibaya. Jafar Kibaya mtumbadi huyo. Angalia namna ambavyo mpira ulipigwa. Wanaondoka tena, Abdul Suleiman Sopu anaitenga ndani, lakini wanakaa uzuri. Ukishaanza mbungi tena ile, Ismail Aidan Mhesa anaondoka, amechomoka mithili ya mshale ukitoka kwenye upinde, pengine likawa ni onyo la mwisho
na ilikuwa ni safari alikuwa ameanza,
kweli kweli. Mhesa anyunyiza mpira wa madhambi ule, cheza uzuri kweli Saif Bihak. Sasa Adil Sultan anacheza alipokuwa akicheza Kipemba. Wow, nice kweli kweli. Zimegongwa hapa ile nipe nikupe, lakini mpira wa mwisho ulikwenda nje, akisema wamekuwa katika wakati mgumu kweli kweli. Haya, nafasi hiyo Geoffrey William ingiza ndani kule, ka uzuri mno. Sensation save. Kwenda kucheza uzuri kweli kweli, mlinda mlango aliyejiweka rehani baada ya mpira wa Majalo ambao ulimiminwa na George William Makanga. Mlinda mlango alisimama barabara kabisa kucheza ule mpira na ameucheza ipasavyo. Ismail Aidan Mhesa cheza mpira mtambalizo ule. Adil Sultan ka uzuri, bado nafasi. Makanga George William ameutenga ndani kule. Ni mwendelezo tu kwa Jafar Kibaya Mtumbadi, anakwenda kushangilia kule. Ilikuwa nimekwambia mapema sana kwa namna ambavyo wanacheza offside trap wagosi wa Ndima, ikapenyezwa ile pasi ya katikati, Adil Sultan akachelewa, akatengewa mpira kwa uzuri kweli kweli. Jafar Kibaya Mtumbaya naye hakuwa na ajizi, akausukumiza mpira kwenye nyavu. Wanalambishwa sukari hapa vijana wa wagosi wa kaya. Tobias Kifaru Ligalambwike bado hana furaha na Hassan Keis Ramadhan. Isabu Shehe cheza mpira wa chini chini ule sasa. Ibrahim ingiza ndani kule, mpira unakuwa ni mwingi, ni kona kwa tafsiri ya mwamuzi. Kwa mchezo uliopita walikubali kutanguliwa. Ingiza kona ndani ile. Weka tosi yule, cheza kwa uzuri kweli kweli, mlinda mlango. Oh! Kiki kuondosha ule mpira, bado tena Abdul Suleiman Sop. Weka mpira unagongwa kichwa unakwenda nje ule. Amesogea tena maji mengi. Atafanya nini? Amemtikisa mtu hapa, anaingia naye kule kula kwanja moja la maana. Ganambari ndo alikwenda akamsukuma ile, ni push. Namna gani hapa?
jipasi alikuwa hayuko tayari
Hata mwalimu Juma Mgunda unaona anafokea.
makabisa, maamuzi alikuwa si sahihi.
Chanja mpira juu juu ule sasa. Ameupiga kichwa lakini kama ameongezea mwendo nyumbani kwao. Hamadi Rajabu maji mengi. Imekubali ile maji mengi. Oh! What a miss! Maji!
Ni makosa.
Kubwa sana aliyofanya Ahmad Maji Mengi kwa kuweza kumtoka Salum Kanoni, lakini alijaribu shuti ambalo lilikosa kabisa macho, yani ni off.
Ismail Aidan Mhesa amedhibitiwa, lakini amekwenda kusawazisha makosa yake yale tena. Juma Nyangi cheza mpira ule, Jaffary Kibaya yuko onside, nafasi kwa Jaffary Kibaya. Kibaya anautuliza, Kibaya! Huyu ni Jaffary Kibaya Mtumbadi, anapiga bao la pili. Watu wanakwenda kuiramba ile na kurambishwa tena sukari. Amechomoka kwenye eneo la 18, makosa yale yale, akamtazama mlinda mlango aliyesogea na kuliacha lango, anaweka mpira pembeni ya kwapa, anarejea kwenye kibendera akisema sukari shuga kimua. Aka jaribu kucheza na Chambo, pasi ya Kisigwato kwa Maji Mengi, 1 2 3, Maji Mengi weka mpira chini chini ule, anakaa uzuri Dickson Daud Mbeki kwenda kuondosha mashambulizi yale. Kuja mtu Ayub, babatizo ule mpira tena, kuna dhamana ile. Francis chini chini ule mpira. Mwalimu bila ya ajizi anakwenda kufanya mabadiliko ya mapema mno. Alipata nafasi ya kusakata kabumbu ama kucheza mpira kwa maana ya Red Star Under 20 kilichomrejesha Bongo. Changamoto ya COVID-19 ama corona ndio imemrejesha Bongo kuja kujiunga na wagosi wa Kaya. Kwa mbali namuona mzee Shedafa Jaingata ananungunika kweli kweli. Salum Kupela Kanon. Angalia, haya ndiyo majalo ambayo alinyunyizwa ama udambu udambu ambao ulikuwa unatokea. Akawima mpira Isabu Shehe, akamtikisa mtu tena hapa, akamwambia njoo kama kutamu lona liwe, pandisha mpira juu ule sasa. Wanajichanganya wao wenyewe, control chumba kizima. Haya, Chambo anawekwa chini hapa, madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi, eneo zuri mno kwa wagosi wa Kaya.
Ni uwezo wa Chambo kutaka kupasua ule msitu, lakini
Kabu watu wane tazani ni Sapu kwenda nje.
shoot power ilikuwa nzuri, chaguo ilikuwa nzuri,
Makocha wa timu zote mbili, Joseph Lazaro na Mgundo akionekana. Mpira wa Ikabu ingiza ndani, unajibiwa na utosi hapa. Weka tena ndani kule babatizo ule mpira, lakini anakwenda anaunyaka mlinda mlango akiugulia maumivu. Vincent Barnabas yuko pale na benchi la ufundi kwa Mtibwa Sugar. Huyu ni shabiki kindakindaki wa African Sports, miongoni pia mwa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanafanya biashara hapa mkoani Tanga, lakini mshabiki wa kutupwa wa African Sports. Madhambi yale kwa mara nyingine tena, na mwamuzi inamshinda Simile, anakwenda kutoa kadi ya njano.
weza kumwekea ngazi ama kumwekea mgongo.
Wanajaribu kuondoka vijana wa Mtibwa tena. Awa ni cheza mpira kwa Jaffary Kibaya. Kibaya weka ndani kule, uchoyo umekithiri. Kipenga cha mwamuzi Baraka Rashid kutoka Pwani kinapulizwa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lindi ndiye match commissioner. Mwamuzi anapuliza firimbi yake ile kuashiria kuanza safari ya dakika 45 kipindi hiki cha kwanza. Ninayekualika naitwa Hassan Ahmed, siko peke yangu, niko na Muhammad Mshangama. Weka ndani kule, Kibaya cheza uzuri, mlinda mlango. Oh, sensation save kutoka kwa mtu mbaya Jafar Salum Kibaya. Mlinda mlango akajiweka rehani, akarejeshewa tena kwa utosi na Adil, akasema mbona una mzaha, akaupaka mafuta mpira ukaenda nje, kona. George piga baiskeli zile, anatikiswa mtu ametikisika hapa, ingiza mpira ndani ule sasa, kauzuri Adil Sultan. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi Jafar Kibaya.
Tunaona Jaffary Kibaya bado akiwa mwiba kwa defense ya Coastal Union, lakini utulivu pamoja na physical ya Adil Sultan.
Ndio unamuona Adil amekwenda kuchukua nafasi ya Ali Salum Ali Kipemba, jambo ambalo limeonekana dhahiri shahir akicheza na Saif Bihaki Yona.
Lakini vile vile alikuwa George William Makanga. Jaribu kuondoka, amemkunja mtu kwa uzuri tu hapa. George William Makanga, cheza mlinda mlango. Oh! Kimeumana kweli kweli.
Umahiri wa Abubakar, uwepesi wa Abubakar unaweza kumsaidia kuokoa mpira huu uliopigwa na George Makanga pembezoni mule mwa uwanja. Kiangalia ili shuti kama ni kwa mzaa golikipa angekuwa na timing mbovu, basi ingekuwa ni jambo jingine
George William Makanga anauongezea mwendo ule kwa Jafar Kibaya Mtumbadi. Ismail Aidan Hesa yuko onside. Jafar amimini Majalo, tunaye amemimina nani kule, cheza uzuri mlinda mlango. Utampenda mlinda mlango Abubakar, namna ambavyo anacheza, anakwenda nje nahodha katika mchezo wa leo. Tulitamke vizuri, anaitwa Mwalimbwa Malimbwa Abdul Malimbwa. Lazima mdomo wako imechungulia ile, inagongwa tena kwa Hamadi Rajab Maji Mengi, nyunyiza mpira ndani kule kwenda nje, aondosha mpira ule Isa Rashid Isa Baba Ubaya. Miaka mitatu ya hivi karibuni unaweza kusema wale wachezaji waandamizi wa Coastal hawapo. Ingiza mpira ndani ule Chambo, lakini anakaa uzuri mlinzi wa kati na mlinzi ambaye ni mlinzi wa pembeni
nzuri, ama pinpoint nzuri aliyopata kwa Abushehe imeweza kumsaidia.
Kibaya mtu mbaya anajaribu kukokota mpira hapa, taka kumtambuka mtu, lakini hii ni timing nzuri ya mlinda mlango ambaye alijiweka rehani na kwenda kucheza ule mpira. Ulikuwa ni mpira wa Majalo ule, na hii utaona pia alijikunjua George William Makanga akasafiri mlinda mlango akienda angani, mpira weka ndani kule, Kibaya anaucheza uzuri mlinda mlango, kwenda wakaanza mpira haraka haraka, akaingia ndani ya box Kibaya, lakini leo liko mwingine Isa Abushehe anakwenda nje. Wajipanga wagosi wa kaya, lakini jaribio linazimwa lile. Haya, Chambo cheza mpira ndani ule, wanajipanga taratibu. Mtibwa tambaliza mpira, anagongeana Mudathir, lakini anakuja kusawazisha makosa yale ya mlinzi wa kati. Ameuacha ule, amechomoka kama mshale, na mlinda mlango naye anakuja wangu wangu, namna gani ile! Oh, weka ndani, anakosa bao lile, toka na kukosa ule mpira. George William Makanga anapoteza nafasi ya dhahabu ile ambayo aliipata.
Timing mbovu imeweza kumletea Abubakar matatizo kwa kukosa ule mpira na George Makanga kukosa utulivu umeweza kukosesha Mtibwa Sugar goli ambalo sasa hivi ingekuwa ni goli la tatu.
Naondoka Ogoshi wa Kaya, Hamad Rajab Maji Mengi anajaribu kukokota ndani kule, weka Majalo ndani yale, unakwenda unacheza kwenye besi ile, unarejea dimbani. Ondosha mpira ule Isa Rashid Isa Baba Ubaya aliyetisha kama anapiga akauchonga mpira mtamu hivi, anajaribu kuchanja mpira mrefu ule, alikuwa ameshajenga kibanda tayari Hamadi Rajabu Maji Mengi.
Ulikuwa ni mpira mrefu ambao umepigwa na Saif Bihaki, lakini tukimwangalia Maji Mengi kwa picha za marudio.
Mohsin Malima alicheza JKT Tanzania, lakini alikwenda Sweden naye akacheza kule. Cheza mpira ndani ule wa kona, Jafar Kibaya piga mtu mwamvuli kwenye kisanduku, bado mpira wa kuwaniania anakwenda na uondosha mpira katika eneo lao la hatari. Chanja mpira katikati kule, Sopu ameigonga uzuri ile, lakini kontrol yake ni chumba kizima. Wanaunasa tena, mwamuzi anasema na uchezwe. Abdul Suleiman jaribu kuondoka hapa, Chambo, Mudathir Abdallah, Mudathir cheza uzuri, aondosha ule mpira kwenye eneo la hatari, bado anakwenda na uzuri George William Makanga, piga mtu tobo, lakini ameupoteza mpira. Nyinyiza mpira wa Majalo ndani, unajibiwa na utosi tena, na anakaa uzuri, angalau na wewe upate upepo. Naruhusiwa, lakini mnapata pata hewa. Ili jaribio ambalo alikwenda akakunguta ule mlinda mlango akajiweka rehani kunusuru mauzauza. Ni uwezo wa mlinda mlango na si kitu kingine, lakini na usifu utulivu wa mpigaji kwa maana ya Mudathir Abdallah ambaye alitulia kweli kweli. Mtibwa 0, Mtibwa wako mbele magoli 2-0 mpaka sasa. Mlinda mlango Abu Talib Msheri amepatiwa kadi ya njano. Madhambi yale.
Yale ni madhambi na ile ni kadi mapema kweli kweli. Agrey Ambangile.
Agrey Ambangile aliweza Mtibwa Sugar eneo la kati la kiwanja kurudi.
Haya, utakuwa ni ushindi muhimu kweli kweli kwa Mtibwa. Nyunyiza Majalo ndani kule, Chanongo Haruna kauzuri, mlinzi wa kati Pascal Kitenge, na anafanyiwa madhambi hapa. Imemshinda Chanongo kumalizia chezo ile mpira tena kule Ambangile. Hamadi Rajab Maji Mengi jaribu kupush ndani kule, ingiza cross ya chini chini, imepishwa ile. Namna gani hapa Mudathir Abdallah, chezo ile mpira akiamini mmebatiza
Ni athari za kutokuwa na utulivu wa Mudathir. Cross nzuri iliweza kupigwa na maji mengi, lakini shuti lisokuwa na macho limeweza kwenda.
nje. Boban Bogere Ziruntusa, nafasi yake inachukuliwa na Mzanzibar Makame. Haya, Mbangile chanja mpira ndani kule, weka ndani, gongo utosi unakwenda nje ya lango. Oh, ugonga katikati, Muhsin Makame. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika dakika zote 90 katika mchezo wa leo.